Shalom, shalom. Praise the name of the living God. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. God bless you. Nianze kwa kusema kwamba naona moshi. Moshi hii nitaieleza ni ya namna gani na inatoka wapi na ni kwa nini. Alafu namba 2 nitaelezea yajayo baada ya siku chache ama siku kadhaa. Watu hawa wawili mnawaona, mmoja ni rais wetu na mwingine ni kiongozi wa upinzani. Nini kinakwenda kutokea? Nini kinakuja? Nini kitatokea? So kwanza kabisa ni shukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kuilinda nchi ya Kenya mpaka sasa, ambapo patakwenda kuwa na kitu fulani ambacho nataka nieleze kidogo. Naomba unifuatilie na kunisikiliza kwa makini. Unisikilize na kunifuatilia kwa makini mno, kwa sababu the Bible says when the prophets of God speak, the wise listen. Na Bible inasema muaminini Mungu mfanikiwe, muaminini Mungu mdhibitike, waaminini manabii zake mfanikiwe. Asante kwa kunisikiza na kwa kuchukua muda wako. Karibu Kangundo Town kwa maombi na maombezi na ushauri, na watu wengi wamepata testimonies. Tumekuwa na operation ya angamiza uchawi na wachawi, of which ndio inaendelea, na tumekuwa tukipata testimony kwa watu mbalimbali, mamia ya watu ambao wameminika Kangundo kuja tuombe, Mungu anaweza. Pona kwa jina la Yesu. Hiyo kansa iaibishwe na Mungu. Hiyo arthritis iaibishwe na Mungu katika jina la Yesu. Hiyo shida ya mgongo, hiyo shida ya tumbo, hiyo shida ya mguu, hiyo shida ya kichwa, hiyo shida ya macho ya operation, hiyo shida ya kutokupata watoto, hiyo shida ya aibu, shida ya madeni, hiyo shida ya struggling iaibishwe na Mungu. Weka amen hapo chini kabla sijaongea, weka amen hapo chini. Iaibishwe na Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli aiaibishe. Na kama unanifuatilia kutoka nchi za nje, remember you shall never be poor. You shall never be poor. Nimewatuma huko kwa neema ya Mungu na mkono wa Bwana, muende mulete mali nyumbani, muende mrudishe nyumbani kwa damu ya Yesu. So wherever you are watching me, nisikilize kwa makini, na nataka nizungumzie kuhusu jicho la mfalme, ya jicho la mfalme ama upanga wa mfalme. Kwa hiyo nifuatilie kwa makini. Namba, wale wanauliza namba ya 0711475571 kwa nini ipatikani? Ni kweli hiyo namba imefungwa kwa sababu inapigwa sana, sio kwamba imefungwa haitumiki, inatumika. Ukini text saizi nitakuruhusu uni text, maana text zinaingia direct. Ni SMS uniambie hii video umeiangalia kutoka wapi na unataka Mungu akusaidie kwa lipi. Kwa jina la Yesu, unataka Mungu akusaidie kwa lipi? Kwa nini nimeweka hizi picha hapa?
Na kwa nini nazungumza mambo yajayo? Nifuatilie vizuri. So karibu Kangundo Town. Wale mnakuja Kangundo, sio Kangundo Road. Kuna Kangundo Road na Kangundo Town. Kangundo Town ni mbele ya Tala, ni mbele ya Tala. Na wale mnapata shida Nairobi kwamba magari yanapatikana wapi, magari ya Kangundo yanapatikana pale Afya Center. Afya Center utaona kibao juu ya gari pale Afya Center imeandikwa Tala ama Kangundo. Ukifika Tala, Kangundo ni hapo mbele tu, sio mbali. Kutoka Nairobi kama gari inaenda vizuri hakuna jam ni 47 minutes. Lakini kama kuna jam ni 1 hour na madakika kadhaa. Kwa hiyo sio Kangundo sio mbali ile ya Ukambani, hapana. Bado nakusubiri tuje tuombe. God bless you. Wale mmekuja mmeona Mungu, endeleeni kuja. Na asante pia kwa sababu ya viongozi wale mmefika hapa, wabunge, maseneta na viongozi wale wengine mbalimbali. Asanteni. Wengine wamekuja kunisalimia tu, na niwape mkono wa maombi. Kukuwekelea mkono ina maana kwamba mbingu ikulinde. Kama mkono wa mtumishi wa nabii umewekwa juu yako, basi hiyo ni kusema mbingu ihusike na ulinzi na usalama wako. Kwa hiyo njoo tuombe, Mungu anaweza sana. Wala usiruhusu mtu akuvunje moyo, kwa sababu the devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Because shetani ni ule ule. Ule ule, hata ukija Kangundo anaweza kufuata kukuvunja moyo. Adui ni ule ule, usikubali. Be strong, keep hope and faith alive. Everything is gonna be okay with you. So wherever you are watching me, wale mnaniwatch mkiwa Qatar, mkiwa South Africa, Nigeria, Ivory Coast, mkiwa Libya, mkiwa Saudia, mkiwa United States of America, UK, mkiwa Canada, mkiwa wherever, Japan, Switzerland, Seychelles, wherever you are, I know you are watching me. Na wale wote mko Kenya, kaunti zote 47, I bless you in the name of Jesus. Sema tu kwa message, I receive the blessings of God. I bless you in the name of Jesus. I bless you in the name of Jesus. Now, nimeona moshi. Na hii moshi nimeona ni moshi ya tear gas. Na hii moshi ya tear gas, kuna vitu inapangwa ya maandamano. Kuna vitu inapangwa ya maandamano, na ni maandamano kwenye eneo la mountain. Kwenye eneo la mountain, ya maandamano kwenye eneo la mountain na mipaka yake. Eneo la mountain na mipaka yake. That tear gas. Na ile tear gas itakuwa imerushwa na polisi kwa sababu ya utovu wa nidhamu na watu kuharibu mali, kuharibu mali ama kuvuka mipaka. Niseme tu hii moshi ni moshi ya tear gas, itakuwa imesababishwa na kuvuka mipaka ama kufanya ambalo silo, kufanya ambalo silo. Ni kuvuka mipaka na kufanya ambalo silo. Kwa mfano kuvunja, kwa mfano kama kuvunja sheria, kuvunja sheria, kuvunja sheria. And another thing is that Wakenya wanajiuliza mambo mengi. I know you are asking yourself many questions. I want to answer those questions about these two people. These two people. I want to answer your question about these two people. Number one, you have to know Kenya is safe, very safe. And Kenya now is a nation under one God. A nation under one God.
Now, what you have to know also is that it is God who gives this man to be a king. No a human being ambaye alihusika kumpatia huyu rais aliyoko sasa mamlakani urais ama ufalme. Ni Mungu amempa ufalme. Na wanadamu wakikupatia kitu wanaweza kukunyang'anya, lakini Mungu akikupatia kitu wanadamu hawawezi kukunyang'anya. Kwa nataka niambie serikali ile iliyoko kwa sasa ni Mungu, wala sio mtu, wala si binadamu, ni Mungu. Na mkishajua ni Mungu hamtahangaika sana. It is God. Na wakati mtajua ni Mungu, mtakaa na kudumu kwa Mungu, maana uchumi wa Kenya unaenda kuwa sawa, maendeleo yanakwenda kupatikana. Matatizo yaliyoko ni swala la muda tu. It is just a matter of time. But everything is gonna be okay with you Kenyans. Everything will be okay. Madawa yanakwenda kupatikana na kila kitu. Kwa hiyo Mungu atamsaidia mfalme huyu. Mungu atamsaidia mfalme huyu. Na mfalme huyu hatahusika kwa kuanguka kwa Raila Amolo Odinga. Mungu aliyempatia huyu ufalme ndio Mungu tu atakayemrudisha nyuma mpinzani. Upinzani umeshikiliwa na huyu aliyevaa kofia. Huyu aliyevaa kofia. He is an opposition leader, never a president. He will be an opposition leader in all his life, never a president, never be a president. Na hiyo ni kitu ambacho kipo na kipo na kipo. Hakuna kitu itabadilisha hiyo. Atadumu kuwa kiongozi wa upinzani mpaka pale mwisho. Lakini pia masaibu yatamkumba katika awamu hii. Katika awamu hii matatizo yatamkumba katika awamu hii. Sio kwamba tunaomba, nasema kitu ambacho nimekiona. Matatizo yatamkumba katika awamu hii. Kwanza matatizo ya kiafya. Pili, matatizo ya kuvunja sheria ama kuvuka mipaka. Na watu wake pia sana sana, wafuasi wake pia sana sana. Lakini pia chama chake kitapoteza sana, kitapoteza sana. Itakuwa baadaye, itakuwa weak, itakuwa weak na itakuwa ile haina nguvu sana ile, because ni kiongozi wa upinzani. Lakini huyu rais ni Mungu amempatia ufalme, si binadamu. Wakenya wanapaswa kujua hivyo, na Wakenya wanapaswa kujua kama kuna wakati ambapo Mungu anahusika na taifa lenu la Kenya, ni sasa, ni saa hii na ni wakati huu. Kwa sababu number one, mfalme wa kwenu ni mfalme anayemjua Mungu, ni mfalme anayelitaja jina la Bwana, pamoja na wote walioko chini yake. Ni watu ambao wamemtegemea Mungu maisha yao karibu yote. So everything itatulia na Kenya is safe. Andika hiyo chini, Kenya is safe. Ama uandike hapo, thank you Jesus, thank you Lord, thank you God. So number two, number one, nimesema nimeona moshi, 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 moshi hivi kwenye katikati ya watu na watu wakikimbia wakitawanyika.
Watu wakikimbia wakitawanyika, na ni kama kutakuwa na jaribio la maandamano katika eneo la mlima, na pia imebidi ya polisi waingililie kati kwa sababu ya Wakenya kutaka kupigana, watu wa maeneo hayo kupinga yale maandamano kwa panga, kwa virungu. Pale nimekaona ikabidi polisi waingililie kati ili Wakenya wasipigane, kuvuruga ile mkutano kabisa. Na pia pale nikaona gavana anazungumzia, gavana wa hilo eneo anazungumzia akisema hataki hiyo mkutano, hataki hiyo mkutano, hataki hiyo mkutano hata kidogo. And then that's why nimeona hiyo moshi, that moshi. And then number two, yajayo ni lawama tu, lawama, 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 lawama kwa serikali iliyopo na upinzani kulaumu, kulaumu baada ya moshi ile na watu kutawanyika nini, watu kuumia basi. Lakini hakuna kitu inaitwa kama kiongozi wa upinzani kuja kuchukua urais kwa njia yoyote, kwa njia yoyote. Zile kura ambaye president huyu alipata haikuwa ni kura za hadisi hadisi, ilikuwa ni kura za kweli. Ilikuwa ni kura za kweli, na yale ambayo yalipitia mahakamani haikuwa hadisi hadisi, ilikuwa ni ukweli. Na yale IEBC alisema haikuwa hadisi hadisi, ilikuwa ni ukweli. Mungu akulinde Kenya, Mungu akubariki Kenya, Mungu akuinue Kenya. Nao ninashukuru kwa sababu nimekuwa nikiona kitu ambaye ni mbaya, ninawaambia Wakenya waombe na wanaomba, na vitu zingine tumeomba haijatokea, tumeipinga na imepingika, na Mungu amesikia maombi yetu. Pokeeni mvua kwa jina la Yesu. Pokeeni neema kwa jina la Yesu. Nataka tu wale ambao ni waombezi wangu all over the world, muweze kuiweka Kenya madhabahuni na kuiinua mbele za Bwana. Tuweze kuiombea. Tuweze kuiombea nchi ya Kenya, kwa sababu utawala huu, ufalme huu na mkono huu ulipatikana kupitia jina la Bwana na ukapatikana kupitia madhabahuni. Nashukuru kwa sababu ya kanisa la Kenya jinsi ambavyo linaendelea kujitolea kuomba kwa ajili ya taifa hili, sababu kitu yoyote ambayo imepatikana kwa maombi lazima iwe maintained madhabahuni kwa maombi. So kila mmoja umekaribishwa katika madhabahu ya Fireland kutoa sadaka ya madhabahu, kutoa sadaka ya taifa la Kenya, kutoa sadaka ya maombi, kutoa dhabihu na sacrifices ya kila namna. God bless you so much. Namba hizi ndizo namba ambazo utakazotumia ambaye zinapita kwa skrini yako. Namba hizo za 0711 475 571. Hizi namba ukipiga sometimes nakuta nimefunga, sababu inapigwa sana na nafunga ili ipumzike kidogo, lakini kuna wakati iko on. Ukiwa umepata iko on, just text me, naomba niandikie message, itaingia. Alafu namba hiyo pia ndio utatumia kwa sadaka yako, sadaka ya kuombea nchi, sadaka ya dhabihu ya kila namna, fungu la kumi, fungu lako la kumi. Usikule fungu la kumi, hiyo ni ya Mungu, na usisomeshe watoto na tithe. Mtolee Bwana tithe. Kumpa Mungu tithe yako ni kumheshimisha Mungu wako. So namba hiyo utatumia ukitaka mawasiliano, lakini pia ni SMS itaingia direct. God bless you so much wherever you are. Baba, asante kwa ajili ya Kenya na ibariki kwa damu ya Yesu ilindwe. In Jesus Christ's name we pray, amen. Shalom, shalom.
Karibu sana every Thursday and every Sunday kuanzia saa 3:30 saa 4 ya asubuhi ibada inaanza. Ibada ya unabii, njoo upate unabii wako, njoo upate maombezi, njoo upate huduma ya kiroho, njoo ulishwe neno la Mungu. Walete na marafiki, unaruhusiwa kabisa katika madhabahu haya. Njoo mfanyie Mungu kazi, kwa sababu ukimfanyia Mungu kazi utakuwa umeweka maagano na Mungu. Na chochote unasikia kufanya kwa kanisa ama kwa nyumba ya Mungu, just text me, nieleze, ama uje tu. Ukitaka kununua viti unaruhusiwa. Asante kwa wale wamenunua viti. Ukitaka kufanya anything, kununua simenti, unanunua na Mungu akujenge, maana simenti ni ya kujenga. Hiyo ni kusema Mungu akujenge. Ukitaka kununua anything ambayo unataka kufanya na kulete kwa madhabahu, basi Mungu wa uzima ataweza kukubariki. Wakati huu tunajipanga ili kupata PS, vyombo vya nusu milioni, vyombo vya nusu milioni, speakers, vitu tu vyombo nzuri. Lakini pia ukiweza, kuna kitu nataka ufanye ambaye itakuwa inadumu madhabahuni. Hii microphone itakuwa inatumiwa na waimbaji na pia nitakuwa natumia, na utakuwa umejipeana madhabahuni kila wakati hiyo microphone inatumika, basi itakuwa hali shwari kabisa. Na wakati microphone inatumika ile umenunua, nipate tu watu 10 ambao watanipatia microphone, useme tu prophet, hiyo ni microphone, wacha niweke madhabahuni, na nitazinunua nitaziweka madhabahuni. Tuko na upungufu wa microphones, na sitaki kununua peke yangu ama watu hapa Kangundo wanunue peke yao. Nataka nikushirikishe baraka, nikushirikishe hizi baraka wherever you are, popote ulipo, hata kama uko Kenya ama nje ya nchi, basi microphone hiyo zote microphone 12 zote zitagharimu kiasi kidogo cha fedha, lakini nataka wewe kama wewe unipatie microphone nihubirie Injili, nitumie kuombea watu. Alafu unafikiri Mungu atakuacha? Nafikiri Mungu atafunga macho? Unafikiri Mungu atalala? Utaona yale Mungu atatenda kwa maisha yako. Utaona yale Mungu atatenda kwa maisha yako. Microphone hizi zinazo gharama ya nusu laki, nusu laki shilingi elfu kuanzia 50,000, 57,000, kitu kama hicho nilivyofuatilia. Ya microphone 12. So kwa nini nasema 12? Kwa sababu ya malango. 12 ni namba ya madhabahu na ni namba ya malango ya taifa la Mungu Israeli na malango ya Yakobo. Kwa hiyo tuma microphone yako moja ama mbili ama tatu ama tano, na ukituma niandikie message, niambie prophet, hiyo ni microphone yangu nimepeana madhabahuni. Ombea naye watu nibarikiwe. Waimbaji wakiimba, Mungu akishuka, utukufu na shuka, Mungu atakusahau, atakubariki. Shalom, God bless you so much. Tumia namba hiyo ya 0711 47 5571. God bless you so much.